Ladies and gentlemen, Ruto will not lose financial bill in the parliament. That's number one. Take it to the bank. Ruto will not lose financial bill in the parliament. Why am I saying this? Ruto is a very smart politician. When IEBC announced Ruto as the fifth president of the Republic of Kenya, Azimio opposed it. Then finally they moved to court. After that, court says that Ruto win fairly. Then the first thing when court announced Ruto win fairly, what Ruto did first, he tried his best to take all MPs who are independent. I don't know what he gave them, but those MPs decided to join him. So Ruto is very, very smart politician. Ruto will not afford to lose this financial bill in the parliament. Because now, Ruto take it as is ahead of Raila Amolo Odinga and is ahead of Uhuru Muigai Kenyatta. And this finance bill will prove the future of politics of William Ruto. I'm assure you. First, what Ruto will ensure, Ruto will do, the first thing that he will do, he will ensure, manake pesa ambayo itamwaga hapo kwa parliament si pesa kidogo, ni pesa nyingi. Be aware of that. Ni pesa nyingi atamwaga. So, me, I cannot see anything which can make this financial bill not to pass. It will pass. Ruto alitishiwa nani? Ametisha sana wabunge ambayo watavote against this finance bill. Amewaambia he want to know all MPs from Kenya Kwanza watavote wapi. Nataka kujua. To make it worse, Mudavadi opposed it already. Mudavadi opposed it already. If you think I'm lying, see, the Mudavadi is opposing this thing.
Wanasema kwamba mtoe ile pesa ya housing levy. Wanataka kukata walimu hapa, wanataka kukata wafanyabiashara hapa, wanataka kukata watu pesa hapa ati ya kujenga nyumba, housing levy. Sasa mimi nakuuliza wewe, uko hapa Maua, wanakukata pesa ya housing levy, lakini ukiangalia wapi mradi wa nyumba ya serikali inajenga hapa? Wanajenga nyumba pahali pengine na wanasema wewe mtu wa Maua ukate housing levy. Si ungekatwa alafu uone ikijengwa hapa? Kwa hivyo maswali kama haya ndio mimi kwa ANC na wenzangu tunasema serikali ya Jubilee iamuke, iangalie, ifate haya maneno, madeni ya kiholela holela ambayo yanatufinya waweke kando kwanza. Money that is expected to be collected looks disproportionately larger than the cost of housing, even in these bad times, because you are taxing an already overloaded worker. It is also unlawful. This worker is already burdened with just about the highest income tax in the world today.
After that, Mudavadi opposed it.
Housing schemes.
I don't know which government is this.
How have they been selected? Do they have affinity to some people in the government?
Na nataka msikie vizuri venye Ruto ametishiwa, ametisha wale MPs.
Sijui alikuwa anatishiwa, alikuwa anatisha wale wa Azimio, sijui alikuwa anatisha wale wako UDA. Nataka kusikia venye Ruto ametisha hao. Msikie vizuri. Hmm? Msikie.
Nimesikia ya kwamba kuna watu wanasema ati siku ya finance bill kila mjumbe ajulikane amefanya kazi gani ama amepiga kura upande gani. Mimi nakubaliana ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. I am waiting for the members of parliament who will go and vote against the plan to give these young people, majority of them, they are voters. I am waiting for them to go and vote against the employment of these young people. I am waiting for members of parliament to go and vote against housing that would give these people a chance to own a decent home with 5% mortgage when you yourself as a leader is getting a mortgage because of the taxes paid by the people of Kenya of 3%. Mimi nangojea wale wabunge watakuwa kule bunge ni tuwaone kwa macho kwamba wao wanapinga ati ajira ya hawa vijana ambao waliwapigia kura, wanapinga mpango wa manyumba ya hawa waungwana na 5%, ili hali yeye mjumbe anapata 3%.
Haya.
Si ni mzuri tujue ni kina nani watapiga kura against this finance bill?
You think that I'm lying this government? Pale Isiolo. Kule Isiolo. What happened to Malala? Nataka usikie ili ujue kumbe wananchi wamechoka na hii serikali. Sikia venye watu wana quarrel, people are against Malala.
Aende na watu wake.
That is the reason. Ruto will not lose Azimio He will not lose it. I must assure you. Azimio will move to court. Na remember, Ruto atamwaga pesa huko pia. Mjue, mjipange. Ruto atamwaga pesa huko.